Ndoto hii ambayo ninaielezea leo ni ndoto ya watu wenye hatima kubwa, watu ambao wamebarikiwa hata kama wanapitia kwenye maisha magumu, lakini ndani ya maisha yao walikwisha kuandikiwa kubarikiwa. Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua wewe Yeremia toka tumboni kwa mama yako, na nilikubariki na nilikuandaa kuwa nabii wa mataifa. Ingawaje Yeremia wakati ule anajua kile Mungu amemwandalia. Ndoto yenyewe ni pale unapoota kuhusu askari polisi wale wa barabarani, kwa lugha nyingine tunafahamu kama matrafiki. Ndoto hii unaweza ukaota hauna gari, ila ukaona unaendesha gari, ukafika mahali ukakuta askari amekusimamisha akakuulizia leseni, au wewe mwenyewe ukajishuku kwamba hauna leseni, au akakusimamisha tu kwa sababu ya kosa lolote lililofanya. Naomba nikupe maarifa haya, maana ni ngumu kuyapata mahali pengine, na nikisha kukupatia maarifa haya yatakusaidia wewe kuweza kubarikiwa na Mungu na kufikia kwenye hatima yako. Ungana na mimi, ni wako Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Unaweza kuzifikia ibada zangu kupitia group ya WhatsApp ambayo nimeianzisha, ni Madhabahu Kamili. Tunashiriki unabii, mafundisho ya neno la Mungu, maombezi na uponyaji. Unaweza ukaingia kwenye bio, ukagusa link, ukajoin mwenyewe, au unaweza ukaandika namba yako ya simu tukakuunganisha kwenye hii group. Nitoe angalizo, mtu yeyote unayeomba kujiunga uwe ni mtu mwenye msimamo, maana sio group ya mchezo, ni group ya madhabahu ya Mungu ambayo kazi yetu ni kusogeza habari za Mungu kwa masikio yetu ili tubarikiwe. Na uliye nje ya nchi, ukiandika anza na kodi yako ya nchi, anza kama ni jumlisha na namba zinazofuata ziandike pale. Naomba usubscribe kwenye YouTube channel yangu na mbingu zitakukumbuka. Ndoto hii mtu anaota askari polisi wa njiani au anaitwa trafiki. Kwenye ndoto mtu anaona anaendesha gari, mara ghafla anasimamishwa na askari. Hata kama hujui kuendesha gari, ila kwenye ndoto unaona unaendesha gari na ukasimamishwa na askari. Ndoto hii huwa inaelezea kibali cha mtu kwenye maisha aliyopewa na Mungu. Narudia tena, weka kwa akili yako na kumbukumbu. Ndoto hii huwa inaonyesha kibali cha mtu. Kabla sijaenda mbali, ngoja nichambue kwanza vitu hivi vitatu, maana ndivyo vinavyoonekana kwenye ndoto. Cha kwanza ni njia unayopita, cha pili ni gari unalotumia, na cha tatu ni polisi mwenyewe ambaye unamuona kwenye ndoto. Naomba nielezee njia ni nini kwanza. Njia ni maisha ya kila siku ambayo umeandikiwa chini ya jua. Kwenye ndoto, ukiwa unaota ndoto utaanza kuona njia. Biblia inasema kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 5, anasema mkabidhi Bwana njia zako, mtumaini yeye naye atafanya. Ila kuna mahali pia Yesu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Yohana, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, wala mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa mimi. Ila Yesu pia yeye mwenyewe tufundisha, anasema kwamba kuna njia mbili, njia pana iendayo potevuni na njia iliyosongwa iendayo uzimani. Kumbe njia ni maisha ambayo mtu anaweza kuchagua kuishi. Anaposema njia imesongwa, maana yake ni njia ambayo ina ugumu kuifata, ina kanuni nyingi. Njia pana inamaanisha unajiamulia mwenyewe, uvae vipi unaamua mwenyewe, unywe vileo unaamua mwenyewe, uende kufanya uasherati, uzinzi unaamua mwenyewe. Iko huru yani, una enjoy maisha vile unataka. Hiyo ni njia pana. Ila njia iendayo uzimani imesongwa, wapendwa, ni maisha ambayo mtu anaikana nafsi yake, mtu anakana starehe, mtu anakana mambo yote mazuri ambayo angeyafanya, anajikuta kila siku anaambulia kufunga na kuomba. Hiyo ni njia. Unapoona kwenye ndoto uko kwenye njia fulani unapita, inamaanisha ni maisha ambayo Mungu amekupa ya kila siku ambayo unastahili kuishi. Namba mbili nimesema ni gari. Gari ni level ya maisha. Ukiona gari inamaanisha ni kiwango, umetoka kwenye kiwango cha chini, inamaanisha uko kwenye kiwango kizuri sana cha kimaisha. Inamaanisha Mungu amekuandikia wewe sio mtu ordinary, wewe ni mtu ambaye Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Yamkini kama ni huduma ukaona unaendesha gari, huduma yako ni kubwa. Kama ni mfanyabiashara unaendesha gari, basi biashara yako ni kubwa. Hata kama upo nyumbani tu hauna mtaji, hauna mwelekeo, ila unaota unaendesha gari, maana yake Mungu ameweka kitu kikubwa au level yako ya maisha sio ya kawaida. Kitu cha tatu nimesema ni polisi. Unapomwona polisi, hawa matrafiki wa barabarani sio roho ya uchawi, sio shida yoyote, ila hawa huwa wamebeba kitu kinachoitwa itifaki. Hawa ndio watunza itifaki ya hatima ya mtu. Inamaanisha hawa ndio wakaguzi. Na jambo hili unaweza ukajifunza kutoka kwa Yoshua mwenyewe. Yoshua anakutana na malaika mwenye upanga, anamwambia ni vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Alikuwa ni mbeba itifaki, maana maneno haya tayari alikwisha kumwambia Musa kipindi kile anakutana naye kwenye kijiti kinachowaka moto kisichoteketea. Alitaka kumthibitishia kama Musa alikutana mahali na kijiti kinawaka akiteketei na akavua viatu, basi hata wewe mwenyewe vua viatu. Tunajua Yoshua ni mpambanaji, lakini maadamu itifaki inazingatiwa, vua viatu. Na andiko zuri kabisa ambalo nitalisoma ni andiko ambalo pendwa watu tunalifahamu la Balaamu na punda, kitabu cha Hesabu 22:25. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake, basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, kasimama mahali pembamba sana, palikuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga kwa fimbo. Bwana akafunua kile kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu. Sasa hapa tunaona kwamba ni safari ya Balaamu. Balaamu anataka aende kwa Baraka, lakini Balaamu anasafiri kwenye njia, na kipindi hicho tunaonyeshwa tulikuwa akitumia mwanapunda kusafiria. Leo hii mwanapunda tunaweza kutumia gari. Sasa tunaona hapa kuna malaika ambaye huyu malaika hakuwa malaika wa kawaida. Ni malaika yupi ashikaye upanga kama sio ni malaika wa vita? Inamaanisha huyu alikuwa ni askari au malaika askari amesimama mbele ya Balaamu. Kwa sababu amesimama huyu askari wa vita, akawa amemzuia Balaamu kwenda mbele. Balaamu tunaona alifanikiwa kwenda mbele, lakini kila alipojenga madhabahu zake saba hazikuweza kuleta matokeo aliyokusudia Balaamu, kwa sababu alikuwa ameenda nje ya itifaki iliyowekwa. Naomba nielezee vipengele kama vitatu tofauti. Sasa umeshasimamishwa tayari na askari. Baada ya kukusimamisha akakuomba leseni yako, alafu kwenye ndoto ukaona unampa leseni, lakini leseni yako imeexpire, imeshaishiwa muda wa kuendelea kutenda kazi. Anza kuelewa kwamba Biblia inasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo unapoona umeulizwa leseni na yule mtunza itifaki, na wewe leseni yako ikawa imeexpire, fahamu neno hili kwamba kuna jambo ambalo huwa unalitegemea kwenye maisha yako linaenda kuisha kibali. Kama ni biashara ndio inayokutunza, anza kufahamu hiyo biashara inaenda kufikia mwisho. Kama ni kazi, watu wengi sana walipoota ndoto hii vitambulisho vyao vime expire, walijikuta hata kama ni kazi ya kuajiliwa, iwe serikalini iwe kwa mtu binafsi, walifukuzwa kazi au waliachishwa kazi, kwa sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho ilionyesha ku expire kwenye maisha yao. Askari huyu anaweza akakuomba leseni na ukawa hauna kabisa. Unapokuwa hauna leseni kwenye ulimwengu wa ndoto, huwa inaonyesha kwamba kibali chako kimeibiwa, kibali chako hauko nacho. Unaweza ukawa unafanya kila jambo unalifanya. Kama kwenye ndoto ulikuwa hauna leseni, kila jambo utalifanya litakuwa halipati kibali. Chochote utakianzisha kitakuwa hakipati kibali. Unapaswa uweze kupata maarifa ya kuweza kuomba. Na kama umewahi kuota ndoto hizi na matokeo yakaanza kutokea kwenye maisha yako ya kawaida, basi nakusihi sana, unaweza ukachukua namba yangu ya simu ukanitafuta. Nitaomba na wewe na nitakuelekeza namna ya kufanya, na Mungu atarejeza kibali chako. Kipengele cha mwisho, askari huyo akikushika kwa kosa lolote lile, kwenye ndoto umeota umekamatwa kwa kosa fulani ukiwa barabarani, naomba unitafute nijuze kosa hilo, alafu nitajua jinsi ya kukusaidia na kukuelekeza ili kulirekebisha lile kosa kwenye ulimwengu wa mwili lisiendelee kutenda kazi. Kwa mfano tu, mfano mdogo, mtu anaweza akakamatwa kwenye ndoto, anamwona askari anampa kwa kosa la matairi, labda matairi ni vipara kwenye ndoto. Hii huwa inaashiria kwamba utayari wa kibali cha kifedha, yaani utakuwa unafanya hata kama ni biashara, utaweka mtaji, utaishia kwenye madeni. Kwenye ndoto unaona umekamatwa, labda spidi ilikuwa kali, umevuka kiwango. Ufahamu kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo unalikimbilia, hilo jambo litakuwa sio jema. Inawezekana ni ndoa iko mbeleni, unataka kuolewa, unalazimisha mazingira ya kuolewa. Fahamu kwamba utaenda kuolewa, lakini itakusumbua sana. Unaweza ukaona labda kwenye hiyo hiyo ndoto umekamatwa kwa sababu umepita mataa, mataa yalikuwa hayaruhusu kupita, wewe ukavuka. Kwa hiyo unafika mbele unasimamishwa na askari. Elewa kabisa hiyo ni taarifa Mungu anakuambia kuwa upo nje ya maelekezo ya Mungu, yamkini kwa sadaka zako na nadhiri ulizoweka mbele za Mungu. Na watu wengi wanaweza wakajuzwa hivi na Mungu kukumbushwa nadhiri walizoweka. Naomba kama una ndoto yako i-comment hapo chini, alafu mimi nikipata muda nitaichukua hiyo ndoto yako, itanipa mwangaza wa kuandaa kipindi kingine cha Ufasiriji wa Ndoto. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Namba ya simu unayoiona hapo ni ya kwangu. Tunaweza kuwasiliana kwa ajili ya kujenga ufalme wa Kristo. Mungu wa mbinguni akutunze na akubariki sana, akuinue. Na natamka kibali chako Mungu akifanye king'are na kionekane mbele za watu. Amen. Barikiwa.